Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu wafuatiliaji na ndugu wasikilizaji. Naomba kuchukua nafasi hii niweze kukusalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa ya kuwa na kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo. Kama ambavyo unafahamu, tuko bado kwenye mwezi wetu wa tano, ni mwezi wa kupokea vitu vyenye hadhi kutoka kwa Bwana. Natumaini tangu tunaanza mwezi huu wa tano mpaka leo kuna vitu ambavyo umekwisha kupokea. Huo ndio mkono wa Bwana, na hivyo ndio namna ambavyo Mungu anatusaidia watoto wake na watu wake. Lakini pia kama ambavyo unakuja kwenye madhabahu zetu na unatufuatilia au online, najua utakuwa umeona kwamba tunakuwa na utaratibu wa madhabahuni kwa habari ya kuombea maombi sita na kuyalaza juu ya madhabahu. Na kupitia hayo maombi sita Mungu amekuwa akiwajibu watu wake mara kwa mara. Watu wamejibiwa maombi yao, watu wameponywa magonjwa yao, watu wamepata mahitaji yao. Natumaini hata wewe ndugu unayetusikiliza na ndugu unayetufuatilia sasa hivi, kama upo online, hebu andika vitu ambavyo Mungu amekujibu kupitia namna ambavyo tunaomba kwenye madhabahu zetu. Lakini kwenye kipindi cha leo cha usiku wa kubadilisha matokeo, hapo dakika chache tutakuwa na session nzuri sana za maombi na tunaenda kuombea maombi yetu sita. Kama ni mara yako ya kwanza unatusikiliza mahali popote unapotufuatilia na haujawahi kufanikiwa kusikia ya kwamba mwezi huu wa tano tumeanza kuombea maombi sita na kuyalaza kwenye madhabahu, embu muda huo wakati nazungumzia kwa habari ya matangazo ya ibada, embu chukua karatasi yako ya maombi na andika maombi yako sita. Na kama wewe ambaye umekwisha kuandika maombi sita na ulishayalaza kwenye madhabahu na una maombi ambayo unataka tuyaombee sasa hivi, hebu yaandike hapa kwenye comment. Comment maombi ambayo unatamani Mungu akusaidie na akujibu. Lakini pia wewe ambaye una maombi ya dharura ambayo tunakuaga tunaombea kwenye madhabahu zetu, sana sana kwenye ibada ya wasichana na kwenye ibada iliyopita tuliweza kuyaombea. Una ombi lako lolote la dharura unatamani Mungu akusaidie, yani 911 sasa hivi, embu andika hayo maombi yako. Leo tutakuwa na kipindi kizuri sana cha maombi. Mtumishi wa Mungu atakapofika tu hapa hapa ataingia moja kwa moja kwenye maombi. Kwa hiyo muda huu naomba chukua nafasi yako, andika maombi. Mwingine unaweza ukaandika maombi yako yote sita hapa hapa, lakini mwingine andika ombi lako la dharura, jambo ambalo unatamani Mungu akusaidie kwa haraka. Sasa nikiwa naelezea kwa habari ya ibada inayokuja na kwa habari ya ibada iliyopita, basi muda huu mzuri sana ndugu unayetufuatilia na ndugu unayetusikiliza, basi anza kuandika maombi yako. Lakini nikukumbushe ibada iliyopita ya tarehe 19 tulikuwa na ibada nzuri sana na tulikuwa na ibada mbili. Ibada yetu ya kwanza ambayo ilianza saa 3 kamili ilikuwa ni ibada ya wasichana, lakini mtumishi wa Mungu alikaribisha watu wote, wa baba, wa kaka, wa mama, mabibi, mtu yoyote ambaye ulikuwa na changamoto ulikuwa unakaribishwa kwenye ibada. Hii ibada ya wasichana ilikuwa ni ibada ya neno, maombi na maombezi juu ya wasichana, na title ilikuwa inasema niinue toka mavumbini na nivike vazi la hadhi, muonekano wa kimungu na unaofaa. Kama hukufanikiwa kuja kwenye ibada hii, ndugu msikilizaji, ninakusihi na ninakuomba rudi kwenye ile ibada. Mtumishi wa Mungu alisema na sisi maneno ambayo Roho Mtakatifu alimwekea kwenye kinywa chake yalikuwa maonyo mazuri sana. Wewe unayepata changamoto yoyote mbaya, wewe ambaye unajiona uko kwenye mavumbi, wewe ambaye unaona una changamoto kwenye mahusiano, una changamoto kwenye ndoa, hebu rudi kwenye ibada. Mtumishi wa Mungu alizungumzia vitu vikubwa sana. Alizungumzia vitu vya ajabu mno, na vazi la aibu, vazi la ubaya, vazi la nuksi, vazi la chuki, mavazi ya ujinga, yote tuliyavua ile siku ya Jumapili ya tarehe 19. Kwa hiyo rudi sikiliza ile ibada, na nakusihi wewe unayerudi kusikiliza, hebu hakikisha unafuatilia neno. Hebu fuatilia yale maonyo ili uweze kujua nini ambavyo Mungu alizungumza na sisi. Wakati mwingine neno la Mungu linasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna vitu utagundua na kuna vitu utajua namna ya kufanya kwa sababu maarifa mapya yameingia kwenye kichwa chako. Kwa hiyo utaweza kuelewa. Kwa hiyo ninakusihi yeyote ambaye hukufanikiwa kusikiliza ile ibada, rudi kasikilize.
Lakini hata wewe ambaye ulikuja kwenye ibada ukasikiliza pale, hebu pata muda, anza kusikiliza tena, naendelea kuomba ili kila vazi la kichawi, vazi la aibu, mavazi mabaya, mavazi ya nuksi, mavazi ya tabia mbaya, kuvuta vitu visivyofaa, yote yataenda kutuvuka na yataendelea kutuvuka katika jina la Yesu, na tutakuwa na muonekano wa kimungu na pia unaofaa. Lakini pia kwenye ibada hii tulipata nafasi nzuri sana ya kuomba maombi ya dharura, ambapo nimekwisha kusema hata sasa kama una maombi ya dharura, yani 911, embu andika kwenye muda huu sasa hivi, kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema leo itakuwa ni siku yetu nzuri sana na siku yetu ya maombi. Kwa hiyo atakapofika tu mahali hapa, moja kwa moja tutaingia kwenye maombi, na wewe utakuwa unaombea maombi yako ya dharura, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kuombea maombi yako sita kama ambavyo tumekuwa tunafanya katika ibada zetu sana sana huu mwezi huu wa 5. Lakini pia baada ya ibada yetu ya ile ya wasichana iliyoisha, baadaye tukaingia kwenye ibada yetu nyingine nzuri ambayo ilianza saa 7 mpaka saa 12, na ilikuwa ni ibada ya neno na maombi na maombezi juu ya kibali kisichozuilika. Lakini pia tulipata muda wa kupita kwenye madhabahu. My God, wale waliokuja kwenye ile ibada, waliohudhuria ile ibada ya pili, kama ulihudhuria, hebu andika nini ambacho kilitokea. Jamani, mkono wa Mungu ulikuwa ni mkubwa, nguvu za Mungu zilikuwa ni nyingi, Mungu alitufunika kwa vazi lake. Kwa hiyo wewe ambaye ulifanikiwa kusikiliza, kushiriki ibada ya kwanza, au ulifanikiwa kusikiliza ibada ya kwanza alafu pia ukaenda kwenye ibada ya pili, utaona vile vitu viliendana. Vazi la kichawi lilivuliwa, vazi la kipepo lilivuliwa, alafu baadaye tukavikwa vazi la Roho Mtakatifu. Uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa. Kuna namna ambayo Roho Mtakatifu alimpeleka mtumishi wake kwenye ile ibada. Ibada ilikuwa ni ya ajabu kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hukufanikiwa kusikiliza hii ibada, ninakushauri pata nafasi nzuri, hebu rudi kasikilize hii ibada ya pili, kajiweke ndani ya uwepo wa Bwana, eka ile ibada, alafu omba maombi ambayo unatamani kuona Mungu anakusaidia na mkono wa Mungu unakuvusha. Basi ndugu unayetusikiliza na ndugu unayetufuatilia, pia nichukue nafasi nzuri sana ya kuweza kukaribisha kwenye ibada yetu ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, ibada yetu ya Jumapili ijayo. Jumapili tutakuwa na ibada mbili kama ambavyo tumekwisha kuzoea kwenye utaratibu wetu, lakini Jumapili hii ibada yetu itaanza saa 3 kamili, na kwenye saa 3 kamili ibada itakayoanza ni mtu ambaye unataka maombi ya mtu mmoja mmoja. Wewe ambaye umekuwa ukitamani mtumishi wa Mungu akuombee, wewe ambaye umekuwa ukitamani mtumishi wa Mungu akuwekee mkono. Kwa hiyo nikukaribishe kuanzia saa 3 kamili, session yetu ya maombi ya awali ya mtu mmoja mmoja itaanza. Kwa hiyo yeyote ambaye unatamani kuhudhuria hiyo ibada, basi nikukumbushe saa 3 kamili, hakikisha unawahi. Maombi yako yote, changamoto zako zote, jambo lolote linalokusumbua, unatamani kupata ushauri kutoka kwa Roho Mtakatifu, unasumbuliwa na nguvu za giza, unasumbuliwa na mambo ya kiuchumi, unasumbuliwa na mambo ya magonjwa, unasumbuliwa na addiction, saa 3 kamili wahi. Tutakupa utaratibu namna ya kufanya, na mtumishi wa Mungu atakuja, ataweza kuomba na wewe, ataweza kukuombea, kukuwekea mkono na changamoto yako yote itaweza kuondoka. Lakini pia baada ya hapo tutaingia kwenye ibada yetu nzuri sana, ibada ya session maalum ya kuombea maombi 6 na kuyalaza juu ya madhabahu. Ibada hii itaanza saa 5 kamili mpaka saa 7, na kichwa cha somo kinasema kwa jina la Yesu kila mishale ya ufilisi inayotupwa juu ya maombi yangu ivunjike. Kwa jina la Yesu kila mishale ya ufilisi inayotupwa juu ya maombi yangu ivunjike. Kumbuka tumekuwa tunaomba maombi, au wewe umekuwa ukiwa na mahitaji yako, lakini shetani hajaacha kujaribu kukukatisha tamaa, hajaacha kujaribu kukudharau, hajaacha kujaribu kufanya kukuonyesha wewe umeshindwa. Sasa Jumapili hii mtumishi wa Mungu atasimama kwenye maombi ya 6 haya, lakini pia kwenye hayo maombi Kila mishale ya ufilisi. Kufilisi ni kufanya kitu gani? Wewe unatakiwa ujazwe, wewe unatakiwa upate, lakini shetani anakudidimiza, lakini shetani anakuibia, lakini shetani anakuonyesha wewe ni mbaya. Huo ndo ufilisi, shetani anakuharibu. Sasa hiyo mishale yote mibaya, mishale yote ya ufilisi, mishale yote ya kichawi, mikono ya watu wabaya ambao wamekurushia mishale au wamekupaka mishale au wamekusudia kukuharibu, kwa jina la Yesu yote itatupwa juu, itaondoka juu ya maombi yako, itavunjwa kutoka kwenye himaya yako. Kwa hiyo ninakusihi wewe ambaye unatamani kuona Mungu anajibu maombi yako, unatamani kuona Mungu anakutoa eneo moja kukupeleka eneo jingine, wahi kwenye hii ibada, hakikisha unakuwepo, ili mtumishi wa Mungu atakapokuwepo tu pale, anasema neno, anaelekeza maelekezo, anaomba haya maombi, na wewe uwepo, ili na maombi yako yaweze kuombewa na wewe uweze kujibiwa. Lakini pia hii ibada ambayo tumeisema, ibada hii ya saa 5 mpaka saa 12, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alisema kwenye ibada yetu ya Jumapili tutakuwa na ibada nzuri ya bonde la kukata maneno. Lakini pia alitangaza ya kwamba kila mtu anayekuja Jumapili aje na picha yake, aje na picha ya familia yake, aje na picha ya watoto wake, aje na picha ya ndugu zake, alafu hizi picha zetu zote tutazilaza juu ya madhabahu. Kwa hiyo haya maombi ambayo yataenda kufanyika huu muda yataambatanishwa na haya maombi, kwamba kila mtu aliyekuja aje na picha yake. Hata kama upo, njoo na picha yako. Mwingine unaweza ukatoa kopi picha yako, au mwingine ukaibeba kabisa picha yako, utasema hii mimi nitaiacha juu ya madhabahu. Kama ambavyo tulikuwa na utaratibu wa kulaza maombi yetu 6 juu ya madhabahu, ibada hii ya Jumapili tutaenda kulaza picha zetu juu ya madhabahu. Kwa hiyo ndugu yoyote ambaye unanisikiliza, au wewe ambao uko mkoani unajua una ndugu huko anaweza akaja, una watu ambao unajua wanaumwa, una watu unajua wamelazwa, wako mahospitalini hawawezi kutoka, una sehemu, una shamba lako ambalo unajua liko kwenye mgogoro, una mahusiano yako unajua uyaelewi, ndio muda wa kuwaleta hawa vijana, ndio muda wa kumleta mume wako, ndio muda wa kumleta mke wako, ndio muda wa kumleta familia yako. Una picha ya familia, yani mlipiga wote, una babu, una bibi, una picha ya ndugu ambaye unajua ndio anawasumbua kwenye nguvu za giza, anawasumbua kwenye mambo ya kichawi. Njoo na hizi picha zote. Ibada yetu ya Jumapili hii tutazilaza juu ya madhabahu. Ibada itakuwepo nzuri sana na mkono wa Mungu utakuwa mkubwa. Kwa hiyo usisahau wewe unayenisikiliza popote ulipo kufanya haya maelekezo. Lakini baada ya hapa tutaingia kwenye ibada yetu nzuri sana ambayo itaanza saa 7 mpaka saa 12 ya bonde la kukata maneno. Na mtumishi wa Mungu anapita kwenye somo linalosema sitakaa wanapotaka watu wabaya. Kuna watu wabaya, au kuna watu wenye nia mbaya, au kuna wachawi, au kuna waganga, au una watu ambao unafanya nao kazi, au una watu unaofanya nao biashara, au una watu ambao mko kwenye mtaa wenu wanakusudia wewe uwe wa chini tu, wanakusudia wewe uwe mauti. Wengine wanataka kukutoa kafara, wengine wanataka kuwatoa mizukule, kuwachukua. Sasa ibada hii, popote watu wanapotaka kukuketisha, popote watu wanapotaka kukuweka ambapo sio Mungu amekukusudia, wewe hautakaa kwenye hizo nafasi. Lakini pia kuna wengine ambao mmeshaketishwa mahali ambapo wabaya walikusudia. Kwa hiyo kwenye hii ibada utaenda kutolewa hapo ambapo watu wabaya walikuweka na utakaa mahali ambapo Mungu amekusudia. Ibada hii itaanza kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 12. Kumbuka kuwahi kufika na uanze kuomba maombi yako vizuri kabisa. Lakini kumbuka ibada hii kutakuwa na bonde la kukata maneno. Mtu ambaye una neno na mwenzio, mtu ambaye una mgogoro, mtu ambaye una jambo ambalo unataka Mungu alimalize, ibada yetu hii kutakuwa na hilo bonde la kukata maneno. Ni ibada yetu ya mwisho wa mwezi. Lakini kumbuka kwenye hii ibada mtumishi wa Mungu waga anatamka baraka nyingi kwa habari ya kuanza mwezi wetu unaoanza salama. Kwa hiyo hakikisha kuwahi, kwa sababu pia ibada hii tutawekwa wakfu watoto wadogo, wajawazito watawekwa wakfu, wanafunzi wataweka wakfu, mtu ambaye una kitu chako kipya kitawekwa wakfu, una duka lako, una biashara yako yoyote itaweza kuwekwa wakfu kwenye ibada. Mwingine ndio umehamia kwenye nyumba ulipanga ndio umehamia, mwingine ndio umemaliza nyumba yako. Kwa hiyo chochote ambacho unakitaka kitawekwa wakfu. Lakini kwenye ibada hii mtumishi wa Mungu huwa anamweka wakfu kila mtu ambaye anafika anakuwepo ibadani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu atakuweka wewe wakfu na kila mtu ataweza kuwekwa wakfu kwenye ibada. Nikusisitize kuwahi kufika, nikusisitize kuwahi kufuata maelekezo, nikusisitize usiache Kubeba vitu ambavyo unataka viulale pale kwenye madhabahu. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndugu unayetusikiliza na ndugu unayetufuatilia. Muda huu tunapoingia kwenye maombi, kama ambavyo nimekwisha kukwambia, usiku wa kubadilisha matokeo, tutaombea maombi yetu 6 na tutaombea maombi yako ya dharura. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokwisha kufika tu, tunaenda moja kwa moja kwenye maombi. Kwa hiyo jiandaa kuomba. Najua nimeshakupa muda wa kuandika maombi yako, nimekupa muda wa kuandaa vitu vyako vizuri. Kwa hiyo sasa tuombe.
Mama Shanda Kabade Yekoratarama Yanda Raboya Yandorobo Yakaramashata Kabade Yendarama Mama Shanda Rabo Ikaraba Baba Yakora Mazede Bahande Babari Yakosendere Boya Yakaramande Rekotaya Yekoramantara Mozigidi Yekoramande Rebobo Shakataya Yekaramantara Mosikata Yekoramanda Ramasika Ramande Yekokora Baba Shanda Ramoya. Baba, turn our lives around, turn our lives around. Yekoriande Yetarababe Yekanamaya Yekokoriando Robozigidi Yakoramande Yetaramande Yotatayana Ekorama Yenderebobo Yakataya Yonderebebe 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 Yakoramanda Rabo Yakarapashikana Mande Yekaramande Rebo Yakataya Yekararama Yandarama Okarama Yandarama Izedeba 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 Yakotaramo Yande Yatororomo Zodogobodahaya. Badilisha e Bwana maisha yetu, badilisha Bwana fokasi yetu, badilisha Bwana Yandarama sakataya. Oh ya ya ya, oh ya ya ya, rekoko sikaramande yekaramanta ramande kebrade orakasakataya orakasenda ramoya kababe inanamaya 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 orakataya. Wewe ndiwe Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiwe baba yetu, hatuna baba mwingine. Iandoromo zigidi iandoromo zagada yekarama zagada akariantaramanda. E Bwana, husika na maisha yetu, husika na maisha yetu. Iyotararama zigidibo iyakarama mayandaraboya Yantoromozigadaba yakorama mama shendebade yatarama zegedeba okarama shindaramaya oriandarababa ikorama mayande yekariataramazena mahaya okarama mama shandarakotaya akariantaramandere bobo ikaramandere bobo. Kinachonizuia Bwana nisikuone wewe, okaramande shughulika nacho iyataramandarabo, iwe ni mimi mwenyewe, iwe ni mwili wangu, iwe ni fahamu zangu, iwe nanamaya, iwe nana makonde yandoremaya itaramazigidi akaramanderebabe ikaramanderebobo yekokosikaramaya iyandaramazegedebo yakata ikoramashakataya yakaramamama yekarama mama yekarama mama yekarama mama yekararorobozogodobohoya Yantaramozigadaba yakoramozegedebe yakoramosikataya orandaraba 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 yakaramandaraba ikarandaramayaba. Aibu isitajwe kwangu, uongo usitajwe kwangu, ushirikina usitajwe, uzinzi usitajwe. Yakaranarabo yandarebabeba yakoramande yataramande yatarakosikataya okaramande rebohoya yakaramashitaramoya yakaramanderebebe okaramasika baba yoyaya yoyaya mandarakosikaramaya yandarama mashenderebohoya.
Ikaramanterebo sakataya, Iakaramande rebredebosika, Iantaramonda rabobo, Iakoramande rebasikataya, Iakoramanda rababe, Iakaramande rebabe, Yekorantaramande, Iatorobobo yakanamaya, Iandoramasekeremoya. Beautify me, Lord. Beautify me, Lord. Beautify me, Lord. Rikoko shakaraba yakarababe ikaramanda rabobobo zikataya yakoramanda rababe ikaramama mashanda raboya yekaramande kebahaya ikaramama mashande rekoko sakata yekoko sigidibi yekoko ramande yekarama shakata orada bababe ikarama sanda kabade yetorama sikataya ikaramama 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 Yantorobo sanda kabada yakora mandere bobo yakora mandere bobo ikarama shakataya yekora mandere bebe yakaramande bebe yakaramande bebe yokarama sikataya ikorama shanda ramoya ikorama mashetere bazigidi ikarama shanda ramozigadaba okarama mama sheterebo yakarabo yakarabo okarama ekorama endarama orianto romozagadaba ikorama mashenderebo ikarama mashatakabade yekokosikata yendoromo sakata yendoromo zegede ikarama mama shandarabo yakorama shekete ikarama shandaramoya ikorama mama sheteremoya ikarama mama shandaramoya kata ikoramante yendorama shakaramo oriande okarabade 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 yatarama zagadaba akadaba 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 yakadaba endaraba yakorama yetarama indaraba baba shandabade yekoramanterebobo yakaramandaramosika yandorobobo shakata yakaramanderebebe okarama shandaramosika yendorobobo zagadaba ikarama mama shandaramo akaramande kerebahaya. E Bwana, unapotembelea watu nitembelee na mimi, unapohudumia watu nihudumie na mimi. Ikarama shandaba yekorama mama shika yekarama mama saka orarararara yetaraboza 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 ikorama mashande rikokosakata yakaramanterebo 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 Yandoromo shakataya yedarama mama shande retoto shikataya yekoramande rebo yakataya ikaramanda rabobo yakataya ekarata ramonda yatoramanda niridhie Bwana, niridhie Bwana yatarama yakadaba oriando robo bobo bobo ikaraba baba baba yaka ikaraba baba baba yaka okaramande rekotaya kwenye hii miezi e Bwana iandaramosekete niridhie Yesu, niridhie mwana wa Daudi. Ikaramama mashande yekokosakata iandorobo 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 yekokosikada banderebo ikarama mama shande yekokosakarama endaramomo shanta yekarama mama mashande yekarama mama yakotaya ikoranta ramoya ikoranta ramanda yekarama sekedebo ikaramande kebrende orababababe yekoramande yekoramande itoromo sakataya.
Yandoromomomo shanta kabade ikaramanda rabobo sakataye ikaramanda rabobo yakotaye ikoraramasinda rabaye ikoraramande rebobo sakata yekaramama shanta kabade yekoramanta ramande rebozinda kabade itaramaya kanda raboya.
Kikohozi
Baba rehemu maisha yangu, Baba rehemu familia yangu, Baba rehemu uchumi wangu, Baba rehemu kila kinachonizunguka. Ianda ramozende bona kama iandere babana kasena mahaya iakarana na maya nono mozedaba iakarana na maya na kabade iataramande rekotaya iandorae kana manenema ianenemona na manenema iakaramanda raboze de bana kabaya ianana maya kanene mozana kabade orababe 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 yekarana masene kanamaya iandorobozene kamanaya iantaramana kabaya na kabade iandarabo. Nakataa kufeli, nakataa kushindwa, nakataa kuzulumiwa, nakataa kufilisiwa. Iananamaya kataya orataraka yanamaya iondarababe iondarababe iataramande yekoramande. Wewe ndiwe Bwana wangu, wewe tumaini langu, wewe kiongozi wangu, wewe mwalimu wangu. Iataramanda kadaba okaramanda rakata yekaramamama shandarababe ikarataramana kabade iakarana na mashandarabo iakarana na mama mama shedebada iotaramoya iotaramoya ikaramashande iotaramamama Yendere bobo sikataya orandabaha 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 yendorobo zandakaba yenderebo zikata yenderebo zigidiboya. I shall never fail, I shall never faint. Iandaramasekana, sitarudi nyuma, sitakata tamaa, sitaogopa. Iandoramasikata iakarababe orababe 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 yekokosanamande yekokosikatae yendoromo zagadabahaya ikaramande keramanda. I commit my destiny unto your hands, O Lord. Rakoko zabadaba iandorama shakataya iakaramande reterebebe okaramande reterebebe ikaramande reterebebe ikoramaya ekaramame ikaramande yekarababe yetaramasakanamaya oratatatata ikaramanda rababe ikaramanda brede Yondorobobo shanda kabada ianda ramasanda badaba ianda ramasanda rababa okaramanda karamande reto da bayando robosika iakaramata yakata ienda ramasena made okarababe yeto robosika taya ikaramanta ramande rebebe shanda kabade rebebe shakataya rebebe brede bohoya rebebe yando romosa yebebe shakata yebebe brede musakata yebebe randa ramasakata yebebe rando robobobo yakanama orata rabo yanamahaya ikaramande rebobobo ya haya ikaramande remanakata haya ikaramande rebabe babe babe ikorata ramanda kadabahaya ikaramande kebrede bohoya. Baba, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nikujue wewe. Oratatatata oratatatata ikoramanda rabobo ya kanamaya ikaramanta ramozegedeboya ikaramamamama orataramaya orataramaya ikaramanterebobo ikaramanterebebe okaramanda ramasikata yakoramande rebabe yetarakashikataya iandoramaya Iandoramaya, ikoramande rebobo, ikoramande rebobo, ikoramande rebobo, ikaramantaramande. Naruhusu e Bwana malaika wako waende kila mahali paliponitengenezea, uliponitengenezea. Ikaramanda rabobo, yekoramantaramaya, yekaramande rebobo, ikaramanda rababe, yekoramantaramaya, yekoramantaramonda, itaramazigidibo, yakoramantaramaya, yekorobobo shanda kabade, ianderebobo shakataya, yakaramante reboya, yakaramamama shende reboya, ikaramante rebredebo zanda kabada, yakaramama shanda rababe, ikaramande kebrede mosakata, yakoriande, yataramande, yekoramande, yekaraba yakataramanda, iantaramanda kabade, ikoramama shanda rabo, okaramame, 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 iakorama shanda rabasakata, manda rabobo, manda rabobo, ikorabobo, yetarabobo. Yandoromo sakata, yandaramo zegereba, yakaramashanda raboya, ikaramanda rababe, yekaramanda rababe, ikaramanda rakona na mashiande, ratozodobo yakataya. Kila aliyesimama mbele yangu, kila aliyesimama pembeni yangu na sio wa kwako, e Bwana, anazuia makusudi yako kwenye maisha yangu. Yataramanda kabade, radi na ipite, radi na ipite, iko ramanda rabobo ya kataya. Kila uchawi, kila ushirikina, kila viumbe, kila milango isiyoonekana, kila mashimo yapigwe na radi. Iandorobo zagadaba, ayakadaba, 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 orantaramoya kataya, yekoramantaramoya, yekoramandaraba, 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 zedebaya kabade, yenderebebe yakabade, oratakayanama, yakaramana kaba, orakasikarama, yakorendebaha, akanderebo yakanama, akarianderebo yakanama, yetoramashakataya, okaramandерebobo yakata, akaramanda rabobo sakataya, ikoranda rabobo shakataya, yakarande reboya, yando robo zagadaba, ikaramande rebebe, okaramanda rakataya, yakoramande rekataya, ikaranda rabotaya, ikarararashanda kabade, okarapataka yamanda, ikoraramasende bada, ikorararamasende bada, ikarapataka haya. Yandorobobo shantaramoya, ikaramande rebobo sikarama, akariando, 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 retarama, oriando rababe, oriando rababe, ikarama seketere moya, ikaramande kataya, ikaramande ketaya, erotoromo sakataya. Baba, ninaomba unipe kuona, unipe kusikia, ikaramande rekotaya. Let me not live as a blind person. Yanda rama shakataya, ikorama mama, ikorama mama, onda raba baba shakataya, ikoramante rebo yakaba, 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 yetoromo shakataya, enda rama sakatabahaya, ikoramande rebosaya. Iando romo shatara mosikaramande, yekora baba bashandere boya, iantarama sakataya, iantaramande kebrade, iantaramande kebrade, iotarama mama shanda, rekosa kabade, rekosa kabade, iando robobo jagadaba, yagadaba, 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 yendorama sakataya mande, ikaramanta moya, ekoramanda babe, ikaramanda babe, kila kinachoharibu mahusiano yangu na wewe Bwana, iyakaramantarabaya, iyakaramantarabaya, ikaramama mashandarabo, okaramama mashandarabo, ikaramama mashandarabo, ikaramama mashandarabo. Iwe ni tabia zangu, iwe ni tabia za watu wengine, iwe ni mazingira Bwana, iwe ni kutokukujua, ni rehemu, Iandaramoya, iandaramoya, okaramashakataya, iantaramasakataya, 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 orakaya mande rebabe, iyakaramande rebabe, ikaramashanda rababe, yekoramande rebabe, itaramashakata, oratata, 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 yekoramaya, yekoramande, yatorobo sakataya. Usinyamaze e Bwana, usinipe kisogo e Bwana. Yandoroboya, ikaramaya, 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 okaraba, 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 ikoramande rebobo yakataya, iantoromo sakataya, yekoramanda kabaye, yekoramanda rakotaya, ikoramanda rababe, orataramasakata, iandorobobo, iandarababe, ikaramasakaramanda raboya, ikaramashenderebabe, okaramasakataya mande, rikoko sakaramaya, iandaraboya kataya, ekoramanda rakotaya, ikarababa baba shande, ikaramande ketaya. Katika jina la Yesu, kila uchawi uliofanywa kwenye nyumba, uliofanywa kazini, uliofanywa barabarani, yakarababe, yakarababe, yekoramanda rakataya, iandaramasekete, iandaramamashakata, yetoromoshakata, yekokosakata, yendaramamashakata, kila magonjwa yanayosimama kwenye mwili wangu, iandorobo sakataya, pigwa na radi, ikoramandekete, ikaramandekete, wenye na masiande kwenye miguu yangu, kwenye mapaja yangu, kwenye mwili wangu, kwenye damu yangu, kwenye ngozi yangu. I soak myself in your presence, O Lord. Rita namaya, oriando roboya, iyakaramande, retaramasikataya, orabababa shakata, iyakarama mama mama, iyakarama mama mama, iyakarama mama mama, oratarakosekedeba, orakasanda rabobo, iyanda rabobo, iyakaramanda, yekoramanda, yekaramanda, rekoko sakataya, Yantoromozigidibo, yakarama mashandarabo, yekorama mashenderebabe, ikaramantaraboya, ikaramantaraboya, yekoramantaraboya, yekorakata, oriando roboboyaka, yantarabebe yanda kabade, oh ya ya ya, oh ya ya ya, iona namayakata, iona namandekete, iyatora masida bahaya, ianda rabasekete, oranda ramoya kanama, ekarana masende bade, oriando robo kataramande, iatorobo sikataya, yekoramanta ramazigidi, yekoramanta ramoya, ikaramanta ramande, ionda ramaya kate, ikorama mashanda bade, orababababaya, ianda babaya, ianda babaya, ianda babaya, ikorata ramunda, yeta ramante kebrede, ionda ramasika dabande kebaya, iakoranda baba, ikoriande bebe, ikaramanda rabobo, ikaramanda bobo, ikaramanda brede, ikaramanda raka, ekorianta ramaya, iando roboze, iando roboya, iakaramante, iakokosakata, iekarakata, iandarakata, iakorakata, iandorababa yakataya, iakaramande kebrede, akaramande brede, iataramasekedeboya, iandoroboya, ikaramanda kabade, e karabanda kaba, e kariandoroboya, iakaramaya, iandaramaya, ikarataramaya ndakabada, iandorobozegede bahaya, ikaramata manda, ikoramanta rabo, o karapape pape, ikaramande rebosikataya, ikoramama shandarabo, yakarabo, yakarabo, ikarando robo zagadaba, o rababe, o rababe, o rababe, o rababe, Koramantere mosakataya, iandorobo sakataya, ikaramanda rabo sikataya, endoromomo shakata, yandaramakata, yandaраmakata, yekoramakata, yantaramande, yekoramasekete, ikaramande brede. Yantoro moshikataya, ikoramande brede, ikaramande brede, yakoramande brede, ikaramande brede, ikaramande brede, retoramande kebrede, ikaramande kebrede, ikaramande brede, ikaramande brede, yantaramasikata, okarababa, yandorobo, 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 yekoramashakataya, yakaramashekete, yakoriande. Yandorama mashakataya, rekoko shikaramande, rikoko shakatahaya, rekoko sakanamaya, retoto mande rebobo zigidi, rikoshinda kabade, rakoko shitakahaya, retoromo zagadaba, yakadaba, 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 rekoko shikaramande, rikoko sakaramande, rikoko sikata, rando badaba, yakaramanda, yakora badakata, yakadaba. O baba yangu, yandaraboya, yandarakenda, yandaramoya, yandarabode, yokaramanda rabosikata, yakaramanta ramande, rikoko sakatae, yakoramanta ramoya, rendo robobo, yakarababe, yakarababe, yekarababe, orakashanta ramanda ramande, orakataya. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, yanta ramonda kabaye, yakabada, yakabada, yakaramanda rabo, yakaramande rekotaya, ikoranta ramande, yakaranda rabobo, ikaranta ramande, rikoko sakataya, ikaranda ramoya, yakaramanta rabade, oh yakababa baba, ikarababa baba. Yanda ramashakana masakata, horiando robo sikataya, yakoranda rabobo yakataya, ekoranta ramande, wekaramande rebobo, yanda ramaya, yanda ramoya, yanda rababe, okaranda rababe, yanta ramande keboramanda kanamahaya, oratana mahande rekona mahaya, yando ramaye kanana mahaya, okaranta ramande kebrede, iataramande kebrede, ikoramanta rabrede, ikaramanda rabrede, ikaramanta ramande kebrede, okarababababa, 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 yekoratararamande, yekoratararamande, iandarabo, iandarabo, zikoramanda rabobo yakata, yakaramande, rekoko sikataya, ikaramantaramaya, rekoko sakataya, iantaramo, iantaramo, yendo robobobo shakata, yakaranda ramasakata, iando romomo shikaramaya, yekoramantarababe, o rababe, o rababe, o rababe, o rababe, ikaramanta rabaya, yakabaya, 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 ikarantaramande, itarakoshikaramanda. Oh Baba, oh Baba, yekorata rakosia, iandoromonda kabade, ikaranta ramande kabade, yekokorakataya, rakoko yanda rababe, ikaranda rababe, yekoranda rababe, yekorata rababe, rikoko sikaramande, rikosakatahaya, ikaranda rababe, orakashakanama, yakanama, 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 yakanama.
Yondoromo sakaraba yakoranda rababe ikarata ramanda kababe. Baba, familia yangu inavuka. Ikoranda rabobo okaranda rababe ikoranta ramaya redebebe yakata yandoramasikata yekoramande rebobo yakaranta ramande rebosikata akariando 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 ikoranda rabababa. Oh Baba, ikoranda rababe iantaramozagadaba yakaranda rabababa yakata ikoranda rabosekete. Wherever you are, pray. Rekosikana mande rikona ramande rikokosikaramande ikonda ramosikatae ikorianta ramama ikoranta ramama yetaramamame okaramamame ikaranta ramame rindobada okaranda raboy ikaranda raboy ikaranta raboy ikaranta raboy yekoranda ramusikataya ikaranda ramashakataya enda ramamama shenderebo yakaramamama shenderebo ikaranda ramamama shenderebo akaranda rabo zigidiboya ikaranta ramande kebrede ikoranta ramande brede ikoranda ramashika ramaya ikaranta ramoya yekarabababa yekarabababa yekarabababa. Indoromo shakata yakoranda ramoya ikaranda ramande rikosikata rababe rakata yakanda rababe yakanda rababe yakanda rababe itaranda rabo yakataya. I shall never die young, I shall never die poor, I shall never die. Ikoranta ramanda kabade yekoranda rababe kila anayenisukuma iando robobobo yakata rabana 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 rikoko shakataya rikoko shakaramaya rikoko bredebohoya rikoko yakanamande rikoko shakataya mande rikoko bradede bahaya rikoko zanabada rikoko rekotahaya rikoko zandabade rikoko shakata rikoko rando robobo orakoda bayande rikoda bayande rekoko yande rakoshakataya akaramande rebebebebe rebebebebe rikosakata ikaranta ramona kama nekebada iyanama yakona manikibo iyanama yakona manakata akaranta ramoya. Sitazama poza Bwana, sitazaa vitu vikafa Bwana. Ianda ramama ianda rabobo rekoko sakata yekoranda rapakata yenda rabababa yakata rikoko sakata haya Yantoromo shanda kabade ikoranta rama mashanda raboye ikoranta ramonda rekoko sikana mande oh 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 ikorata ramanda kabade ikaranda ramasekete ikaranda ramayakata ikaranda ramayekodaba ikaranda ramayakate yendo ramashikataya ikaranta ramoya ikaranta ramande ikarando robo sikataya ikaranta ramande rekoko sakata yakanda rabobo ikaranta ramaya yekoranda ramaya ikoranta ramande ikoranda rababe ikoranta ramoya ikoranda rababe yekoranta ramande ikoranda rabo ikoranda ramasakata ikoranda ramoye kete ikoranda ramoya kata oranda baya. Wewe Mungu wa baba yangu, wewe Mungu wa baba yangu, ikoranda ramoya ianderebo yakata ikaranta rabo ikaranta rabo ikaranta rabo yakoranta ramoya iando rababa shakata ya mande oraka shakata ya mande rikoko sikaramanda raboya wekaranta ramanda raboya ikaranda raboya Ikaranda raboya, ikaranda raboya, rakoko shita ramanda raboboya kanamande, akaranta ramanda raboya, akaranta ramoya, ariando, akadaba, okaraba, yekaraba, endoraba, ikondana mane kamani ana manakana akanda ramane nekonamande, ikaranta ramaya, ekoranda ramaya, ikaranto ramaya, okaramande baba, o rababe, o rababe, ikoranta ramosi kataya, ikoranda ramoya kadaba, yakadaba, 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 okarando ramasakataya, okaranda raboya kataya, oriando rabaya kataya baba. Oriando rakaya dabaya baba. Iyo karanda raboya ndaraboya. Oriando riakonda raboya. Oriando rakoya ndarabo. Iantaramonda rabo. Ikorandarabo. Iondarabo. Iatarandarabo. Oriakosikataya ndarabaya nanama. Orananamaya. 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 Orananamondikaraba. Oriando okaramaya kataya rakata rakoshikata yantaramanderekonda oriakosikataya baba okarantaramonda kabade rikosikaramande riko yakanamande riondo robobo yakanamande ikarantaramande retorakanamande rikosikaranamande iantaramande baba yangu oriando rakayaka oriando rekotaya iandoriaya baba iondariako baba iandarakoya baba iantaramoya baba oriakoya yamande iandarakoya ikorantaramoya reteterekosaka ikarandarabo ikarandarabo ikarantarabo ikarantarakondaраmoya ndarabaya Oriandorokoya iantaramoya baba Iokanderebo, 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 iandarakoya, oriandarakoya, iataramanda, ukorondorobo, iataramanda, iokarandarabo, iataramanda, iondarakoya, ikorantaraba, yekarantaraba, orakandaraba, yandarabaya, ikaranderekoya, babariakataya, babariakataya, orikosikataya, yandarakosikataya, oriakoko zidibo, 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 iatorokonda rababe, rakababe, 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 Yantaramondarabo, Yantaramondarabo, Okarandarabo, Okarandarabo, Yandarakataya, Oriandarakataya, Babariandarakataya, Akariandarakataya, Rikondarabo, Yatarandarakataya, Ikorantaramaya, Ikarandaraboya, Ikarandaramasikatai, O Kayandaba, O Kayandaba, Ikarandarako, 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 O Karandaraboya, Iataraboya, Mandarako Sikaramai, Oyokonda Ramoya Baba yangu, Iakaramanda, Iondaramanda, Ikaranto Rakasika, Iantaramoya Ndarakaya, Ikaranda rakosekete, rikosika rakotaya, Iakandarabo, oh Baba, Iokaba, Ienara, Iakaya, oh Yande, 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 Rico, oh kaya, Yako, yanda, oriko, yakande, yoya, yakande, yoya, yakande, yoya, yakande, yoya, orakaya, orakaya, Rito ramande, oh Baba, Rito ramande, Iantaramande, o karantaramoya, ikaranta ramande, ikaranda rakota, iandaramoya, iandaramaya, orako baba, oriakonda, rikosikaramaya, rikondaraba, ikarete rebredeboya, ikarantaramonde kebaya, ikorantaramonda rakoya, ikarandaramande, rikosikataya, ikorandarakotaya, ikarandarakotaya, ikorandarabo, babariakotaya, ikarandarakaya, iondarakotaya, ikarandarako, iandorako, iandorako, rokoko sidabaya, iandarako, oh baba yangu, ikarakata, ikarandabade, ikarandabade, rikoko sikata, rikoko sekete, orataramanta ramanda, ikarantaramande, orakoko rakaramande, iakaramande baba, iakaramande baba, iakaramande baba, okaramanda baba, iakararorororororo, iakoyoyoyoyoyoyo, iandarako, mandaramashikataya, iakaranda rakosikataya, iakaranda rakosikadaba, iakaranda rabobo yakata, iakaranda rabobo yekataya, ikonda rabosika, iandariamonda, okaranda rakoya, iandariakotaya, baba riando rakataya, baba ninana kataya, baba riando, baba riaka, baba rando, rikoya ya ya ya, yataramande, orakataya, ikoranda rabo, ikaranda rabo, iataramande, okaramataramande, rikokosikata, ikaranda rabo, Yantaramanda rabo, okaranda rabo. Wewe ni mwema, wewe ni baba mwema, unatupenda. Yakoriande, yakorantarababe, yakorantaramambe, ikaranda rakotaya, baba rikosikataya, oriande ryakoya, akaranda rabo, ayaka, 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 baba, orakoya, riko sakaramande, riko sikaranda rabo, yakaranda rabo, yakaranda rabo. Oriakoyanda rakoya karandara, oriakoyanda, oriakoyanda, yakaranda rakoya, yatoromo, orianda riakoya baba yangu, yakanderekoya, yakandarakota, yakaranderebrede, ikarandarebrede, ikariantarabrede, ikorandarabrede, irikorentaramande, ikarandarakoya, ikarandarakotaya, ikorantaramanda rabo, ikarandarabebe yakataya, ikorandaramosikataya, ekarandarakotaya, ikorantaramosikataya, iondaramande, irikoya, iandaba, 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 ikorantarama, eradaba, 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 ikorandarako, ikandarabo, yekorakata, irikokosakata, iandorakananama, rinanamaya, rinanamaya, rikokosikata.
Yando raboshikata. Ikoriando rakataya. Ikoriando raboya ndaraba. Yondari koziko nana mayana na mayana. Oriakonda raboya kata. Oriando rakoya baba. Oriando rakoya Yesu. Yando raboya Yesu. Yotaramanda rakotaya. Yokaranda rakoya ranana. Ikoranda rako. Ikaranda rako sikataya. Ikaranda raboya ndakabade. Ikaranda rakonda raboya. Yokaranda raboya baba. Yakaranda raboya baba. Yandarako, orakandarako, orakandarako, orakandarako. Yokarianda, da, irikokoko titi titi. Yokandarakoya ninanakaya. Yondarikosikanda. Yokandararakota. Yokandarakokoya. Yokandarakokoya. Yokandarakotaya. Orabobo yanakabaya. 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 Yanakabaya kata. Oh, kayandalaka, yandarako yanda, rikosikataya, andarakotaya, yakorandakaya, yakenderemoya. Ah, oh, oh, kara, yandaramoya, arabaya, yakarandarako, yandarako, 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 oriako, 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 rikosikataya, arandarabo, irikoya, akandarabo, sikandarabo, yandarabai, ayandaraka, yandarakatai, yandorokosikaramanda, Baba Rikanda, Oriando Baba, Oriando Baba, Oriaka Baba, Yonda Baba, Orianda Baba, Yotariandaka, Yotariandaka Baba yangu, Orianda, Mungu wangu, Adonai, Adonai, Ebeneza, Yakadiriboy, Yakadiriboy, Akayana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yokandara Baba yangu. Ayakondara koya Baba. Ayakondara kotaya Baba. Thank you, Jesus. Oh.
Amen, amen. Natumaini utakuwa umebarikiwa na asante kwa kuomba. Natumaini maombi yako 6 yamejibiwa na maombi yako ya dharura, chochote ulichokuwa unakiomba Mungu amekujibu. Kwa hiyo usiache kuendelea kuomba. Pale utakapokuwa unaona una jambo linakutatiza, basi rudi kwenye ibada hii ya leo, eka haya maombi na mkono wa Mungu utakuvusha. Muda huu ninaomba niombe kwa habari ya watu ambao wanataka kumpa Yesu maisha yako. Basi utasema maneno pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Leo hii ninakukabidhisha maisha yangu. Ni kuanzia sasa ninakupokea wewe Roho Mtakatifu, ukae ndani yangu, nikutumikie, ukae kwangu siku zote hata nitakapokufa. Sasa kama umesema haya maneno, umekwisha kuokoka, basi utatutumia majina yako kwenye namba zetu hizi za simu ambazo nitaenda kuzitaja. Lakini pia ambaye umesikiliza haya maombi, unasema unataka kuunganisha haya maombi yako 6, maombi yako ya dharura na sadaka, basi utashika sadaka yako na nitaweza kuiombea mahali hapa. Basi na utatuma sadaka yako, na sadaka yako hii iambatanishe, inene maneno ya Kwamba pia hata Jumapili utakapokuja kwenye ibada, chochote ambacho Mungu unatamani akutoe basi aweze kukufungua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako. Mungu, ninakushukuru. Kila mtu ambaye Mungu amenyanyua sadaka yake, ninaomba umbariki. Kila mtu ambaye Mungu amenyanyua sadaka yake, ninaomba uipokee. Hata yule lakini ambaye Mungu hana, ninaomba ukamjalie siku nyingine apate nafasi ya kukutolea. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu naomba na kushukuru. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067. Na wewe ambaye umeokoka utatuma jina lako kwenye namba 0716052202. Lakini pia nipende kukukumbusha kwa habari ya ibada yetu ya Jumapili ambavyo nimekwisha kusema hapo mwanzoni wakati tukiwa tunaanza kabisa. Ibada yetu ya kwanza itaanza saa 3 kamili. Ninakusihi kufika, tutaanza na maombi ya mtu mmoja mmoja. Wewe ambaye unatamani kuonana na mtumishi, unatamani mtumishi akuombee, unatamani mtumishi akushauri, una changamoto yoyote, karibu kuanzia saa 3 kamili, na tutaanza mapema kabisa kwa weza kuomba na mtumishi wa Mungu atakuja kukuombea. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada yetu nyingine ambayo itaanza saa 5 mpaka saa 7. Na ibada hii inasema kwa jina la Yesu, kila mishale ya ufilisi iliyotupwa juu ya maombi yangu ivunjike. Kwa hiyo kila mtu ambaye umeshika maombi yako ambayo tumekuwa tukiombea mwezi mzima, shetani naye anajaribu kupambana nayo ili usijibiwe, na mishale yake inakuja ili akudhoofishe moyo wako, akukatishe tamaa, uone ya kwamba Mungu ajibu. Kwenye ibada yetu ya session maalum ambayo itaanza saa 5 mpaka saa 7, mtumishi wa Mungu ataenda kutupitisha kwenye neno, maombi na maombezi, ataenda kutuelekeza na kila mishale ya kichawi, mishale ya kipepo ambayo imetumwa kwenye maisha yetu, imetumwa kwenye maombi yetu, itaenda kutoka kwa jina la Yesu, na kila mtu ataweza kujibiwa maombi yake yote. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada yetu nzuri sana itakayoanza saa 7 mpaka saa 12 la bonde la kukata maneno. Na mtumishi anasema ya kwamba atatembea na somo linalosema sitakaa wanapopataka watu. Unajua watu wamezoea kuwacholea watu mistari, wamezoea kuwawazia mabaya, wengine wanaenda kabisa kwa wachawi wanawaloga, wengine wanaiba nafasi zao, wengine wanaiba nyota zao, wengine wanaenda kuwanenea mabaya, wengine wamekutegea mitego. Kuna mahali adui wamekusudia ukae, kuna mahali watu wabaya wamekusudia ukae. Sasa kwenye ibada yetu hii ya saa 7 mpaka saa 12 tutaenda kudili nao watu, tutaenda kudili nao watu wabaya, tutaenda kudili na hizo nguvu za giza, tutaenda kudili na huo ubaya, na popote ambapo walikusudia wewe ukae, hautakaa hapo, na mkono wa Mungu utakutoa. Lakini kwenye ibada yetu hii kutakuwa na session nzuri sana ya kuwekwa wakfu. Mjamzito yoyote unayenisikia sauti hii, karibu kwenye ibada, utaenda kuwekwa wakfu. Mzazi una watoto wadogo, walete watoto wadogo kwa Yesu waje wawekwe wakfu ili Yesu aweze kuwalinda. Watu ambao mna vitu vipya, mna maduka mapya, mna nyumba mpya, wanafunzi wa chuo, wanafunzi yoyote, mwanafunzi yoyote kuanzia anayesoma mdogo, mlete aje madhabahuni pa Bwana awekwe wakfu. Kwa hiyo ibada yetu ya Jumapili itaenda kufanywa hivyo. Lakini pia kila mtu ambaye amekuja ibadani ataweza kuwekwa wakfu kwa ajili ya mwezi mwingine wote ambao unakuja. Shetani ana mabaya, amekusudia mabaya. Shetani anataka kuua watu, anataka kula nyama za watu. Embu njoo kila kitu tukiweke mikononi mwa Mungu ili wachawi na watu wabaya wale nyama zao wenyewe. Lakini nikukumbushe kwamba ibada zetu za Jumapili, wewe unayenisikiliza usiache kubeba picha yako. Kutakuwa na maombi ya kulaza picha zetu madhabahuni, hiyo ibada ya saa 5 mpaka saa 7. Kwa hiyo njoo na picha ya kwako, njoo na picha ya mume wako, njoo na picha ya mke wako, njoo na picha ya mchumba wako, njoo na picha ya familia zako, njoo na picha ya vitu ambavyo unatamani. Picha zetu zote zitalazwa juu ya madhabahu, usiache. Lakini pia nikukumbushe ndugu unayenisikiliza kwa habari ya kongamano letu. Kongamano linaanza tarehe 1 na tarehe 2 kwenye madhabahu yetu, na kichwa cha kongamano kinasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Muda wa kongamano letu, muda utaanza kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa kama umetufuatilia kwenye social media zetu, sana sana Instagram, uko WhatsApp, tumeshatuma Matangazo ukitufuatilia utaona. Usiache mwanamke mchawi aishi, usiache vitu vibaya vile familia yako, usiache mambo mabaya yale vitu vyako, usiache nguvu za giza zikuangamize, usiache mambo mabaya yawe hivyo hivyo. Umezaliwa umeukuta umaskini, usiache hiyo hali hivyo hivyo. Umekuta mambo ni mabaya, usikubali, usiache hiyo hali yoyote iishi. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye ibada zetu zote hizi, ndugu unayetusikiliza, usiache. Na wewe ulio mkoani, ende jipange, hakikisha kongamano la tarehe 1 na tarehe 2 unaweza kuhudhuria. Basi ni kushukuru, asante sana kwa kutufuatilia, na madhabahu yetu ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika, basi utatutumia ujumbe kwenye hizi namba 0716052202 au 0717047067, nasi tutakuelekeza kabisa namna gani ya kuweza kufika. Mungu akubariki sana na tutafurahi kukuona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Isabella, natokea Kimara.
Karibu sana. Umejiandaje na kongamano tarehe 1 na tarehe 2?
Mungu ni mwema kwa kweli. Nimejiandaa vyema na ninaamini hata walioko nyumbani pia watafika, kwa maana itakuwa ni siku ambayo hatutamwacha mchawi aishe. Na wachawi ninapenda kuwatangazia kwa wana siku chache sana za kujisalimisha, kwa maana siku zao zinaenda kuisha. Ninatangaza, ninaitoa sauti, najua hata shetani anasikia. Vita ni vita, Mura.
Umewapania.
Hakuna kumwacha mchawi aishi. Sio tu mwanamke, kuna hata wa kiume pia. Hakuna kumwacha aishi, hakuna kumwacha shetani aishi. Anatutesa sana, wanatesa watoto zetu. Yani vita ni vita.
Unaambiaje sasa watu ambao wao maisha yao yote walivyolelewa ni wamekuta vitu ni vya kiganga, vya kichawi, vya kishirikina? Unawaambiaje hao watu kwa habari ya kongamano?
Amka, amka usingizini, kwa maana napenda kusema ni usingizi kwa sababu the moment ukiamka utakuja kugundua kwamba unakosa vitu vingi mbele za Mungu. Ukimshirikisha Mungu wako katika kila kitu, ukiacha uganga pembeni, vitu vitakuwa vina flow vyenyewe. Kiukweli kanisani pia kuna mabinti wazuri wanamtumikia Mungu bila uchawi. Kwa nini wewe binti ambaye uko majumbani unashikilia uchawi? Eti huwezi kuishi bila kumweka mwanaume wako katika uganga au uwe... Mimi naamini kila kitu kinafanyika katika Mungu. Na vitu vina flow vyenyewe ukimshirikisha Mungu katika kila jambo lako.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki.
Amina, asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe babe.
Amen. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Itika Kanyelela, natokea Chanika.
Karibu dada. Umejiandaje na kongamano tarehe 1 na tarehe 2, usimwache mwanamke mchawi aishi?
Asante. Kwa kweli kwanza I'm very excited na hilo kongamano kwa sababu kwanza tumekuwa tukilisubiri sana, maana tumeona Mungu ametukumbuka. Tumeteswa sana na uchawi na hizo madhabahu za kiganga, madhabahu za kishetani. Sasa tunaona Bwana ametukumbuka na yuko tayari kutuponya. So I'm very excited na ninasubiri kweli hiyo siku ifike.
Amen. Unaambiaje watu ambao wako mikoani kwa habari ya kongamano?
Kwa kweli kunapokuwa na makongamano kama haya, mimi ningeshauri watu waweze kujihudhurisha. Yaani jiandae ufike, kuwepo halisi kwenye madhabahu tofauti na kuwepo nyumbani online kama kawaida. Yaani ambao tunaweza kufika madhabahuni tuweze kufika. Kama umekwama kabisa, ijulikane umekwama, lakini watu huwa wanajitolea sadaka ya nauli kwa watu ambao wanatamani kufika na wamekwama. Lakini mtu ambaye unaweza kufika, fanya, weka ratiba zako vizuri, jiandae nauli, tuna siku kadhaa zimebakia, uweze kufika, hautaondoka kama ulivyokuja.
Amen. Asante, waisha baraka nyumbani.
Amen. Asante, Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Jacqueline Zulu, natokea Tabata.
Karibu Jacqueline, umejiandaje na kongamano?
Wow, namshukuru Mungu kwa sababu mimi sio mara ya kwanza, nimewahi kuhudhuria kongamano la mahusiano, kwa hiyo I'm expecting a lot kwa sababu kwenye kongamano la mahusiano pia nilimuona Mungu. Kwa hiyo naamini nitamuona Mungu zaidi pia kwenye kongamano hili.
Amen. Nguvu za giza zimekuwa changamoto sana na zimekuwa zinasumbua sana. Wewe unaongeleaje kwa habari ya hizi nguvu za giza? Zimeshawahi kukusumbua?
Sana, yani sana. Mimi kidogo nina muda mrefu katika hii huduma. Kwa hiyo mara kwanza wakati nakuja hata mimi nilikuwa nadondoka a lot.
Pepo yanafumuka.
Kabisa kabisa, lakini namshukuru Mungu nilivyokuwa nazidi kuja, Mungu anazidi kunifungua na mpaka sasa hivi nakuwa huru, namshukuru Mungu na nawasaidia na wengine sometimes. Kwa Mungu ni mwema sana.
Na changamoto mapepo ya kufumuka ilikuwa ni sehemu gani? Je, uchumi, kazi, ni sehemu gani?
Kwa kifupi ni uchawi uliingilia nyanja zote, uchumi, I mean ndoa, afya, lakini namshukuru Mungu anazidi kunifungua.
Mungu anakuimarisha.
Kabisa kabisa, yani namuona.
Tarehe 1 na tarehe 2 umejiandaje kuwapiga?
I say nimejiandaa vilivyo, ninamuomba Mungu anisaidie nisimame katika zamu yangu ipasavyo.
Amen. Unawaambiaje watu ambao wako majumbani wanasumbuliwa na nguvu za giza?
Kwa kweli waje, kwa sababu dunia tunayoishi sasa hivi mambo ni mengi na mengine tunashuhudia hata katika jamii zetu. Kwa hiyo waje wakae miguuni pa Mungu. Yaani inapendeza ukamkimbilia Mungu kwa sababu hata kuaibisha. Tofauti na ukienda kwa mwanadamu kesho atakuchoka. Kwa hiyo waje mbele za Mungu, tumwabudu Bwana kwa pamoja, tumuombe Mungu, Mungu atupiganie juu ya wachawi wasiishi.
Asante sana Waisha Baraka nyumbani.
Amina, asante na kwako pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Lilian Steven Urio, natokea Makongo.
Karibu Lilian. Tuna kongamano zuri sana la usimwache mwanamke mchawi aishi. Mungu anaenda kufungua kila vifungo. Wewe shetani alikufunga sehemu gani?
Mimi shetani alinifunga kwenye kazi, nilikaa muda mrefu bila kazi. Pia kwenye uchumi nao walifunga, kwenye mahusiano.
Lakini sasa hivi unaendeleaje huko kote?
Sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa, kama kazi nilipata. Na kwenye mahusiano watu yani watu ambao hawakueleweka waliondoka, wakaja watu wazuri.
Kwa sasa hivi una amani, una furaha.
Ndio. Ndio.
Amen. Unaambiaje sasa watu ambao wamefungwa nao kwenye uchumi, kwenye kazi, mahusiano, familia?
Nawaambia waje kwenye hilo kongamano la tarehe 1 na tarehe 2, nawakaribisha sana, waje watamuona sana Mungu akiwahudumia.
Asante Waisha Baraka nyumbani.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Montala Mwisigwa, natokea Sinza.
Karibu sana. Umejiandaaje na kongamano tarehe 1 na tarehe 2?
Nimejiandaa vizuri. Mimi pamoja na familia yangu tutakuwepo kupiga uchawi. Yes, kupiga uchawi kama kongamano linavyosema, usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa hiyo hili ni jambo jema kwamba tunashukuru kongamano lipo na siku hiyo tutaupiga uchawi.
Amen. Lakini kuna vifungo vingi watu wamefungwa na nguvu za giza zimekuwa zikisumbua kwenye familia, kwenye mahusiano, ndoa. Wewe nguvu za giza zilikupiga sehemu gani na sasa hivi unaendeleaje?
Nguvu za giza zimenipiga sehemu tofauti tofauti, katika uchumi, kwenye mahusiano. Lakini nashukuru Mungu amekuwa anaendelea kunifungua. Kuna vifungo ambavyo nafunguliwa sasa, naona kuna mabadiliko katika maisha yangu kwa upande wa uchumi, kipato changu, yes, na mahusiano vile vile.
Mahusiano changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto hasa ilikuwa ni kwenye kumiliki. Ulikuwa hamna kibali kabisa katika kumiliki mahusiano. Unapata unaingia kwenye mahusiano na kama muda mfupi, miezi kadhaa, then shetani anakupiga na natengana na mambo mengine yanaendelea.
Lakini mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko katika maombezi juu ya kuomba kibali cha umiliki kwenye swala zima la mahusiano, na imani nitapata.
Amen. Unaambiaje vijana wengine kwa habari ya kongamano la tarehe 1 na tarehe 2?
Okay, na wakaribisha vijana wenzangu wa kiume. Ili kongamano sio la wanawake au wasichana pekee, wanaume mnakaribishwa sana, ikiwezekana mje na familia zenu, tunawakaribisha kwa sababu ni madhabahu versus madhabahu. Unajua kwenye ulimwengu wa roho, kila mtu kuna madhabahu ambayo Kuna madhabahu ambayo sahau kidogo. Yes, kuna madhabahu nyumbani ambayo ni changamoto. Kwa hiyo ni either unatakiwa utambue either uko kwenye madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani. Na watu wengi wamekuwa wanapata changamoto kwa sababu hawajui either wako katika madhabahu ya shetani au ya Mungu. Na unapokuwa kwenye madhabahu ya shetani ni unakuwa una matatizo yanakukumba, vitu vingi, uchumi hauendi, mahusiano ndio hivyo yanakuwa shida na nini na nini. Lakini utapokuja kwenye kongamano sasa tunaomba, tutakuwa kuna session ya maombi, kutakuwa kuna kufunguliwa katika vifungo vya madhabahu ya giza. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wenzangu, karibuni sana, tushiriki pamoja, tufanye maombi. Unaposema tusimwache mwanamke mchawi aishi, inamaanisha kwamba tutaingia kwenye madhabahu, tutaingia kwenye maombi. Hayo maombi majibu ndio yatasema huyu aishi au asiishi katika familia yako. Karibuni sana, nawakaribisha sana sana.
Asante, Aisha Baraka nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Rachel, natokea Tegeta.
Karibu Rachel, tuna kongamano zuri sana tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 6. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Nguvu za giza zimekuwa zikifunga watu wengi sana. Wewe nguvu za giza zilikufunga sehemu gani na mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Nguvu za giza zilinifunga kwenye eneo la uchumi, lakini mpaka sasa hivi Mungu anaendelea kunifungua, naona mkono wake kila siku. Na washauri watu waje wajumuike pamoja nasi kwenye hiyo tarehe 1 mwezi wa 6 ambapo tuna kongamano letu inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Mkono wa Bwana utakuwa mkubwa, tutaona uwepo wake na ukuu wake, atatusaidia sana na utakuwa mzito juu ya adui zetu. Kwa hiyo mtu yoyote uliyepo unayeniangalia, usikose kongamano hili jamani, mje.
Amen. Umesema nguvu za giza zilikuwa zimekufunga kwenye uchumi, ni kazini au changamoto ilikuwa ni nini yani?
Ilikuwa ni eneo lote, kwenye kazi, kwenye uchumi, yani mambo yalikuwa sio
Kwa uchumi ulikuwa mbaya sana.
sana.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi naweza nikasema Mungu bado anaendelea kunifungua.
amen. Asante Aisha Baraka nyumbani.
Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Vivian, natokea Shekilango.
Karibu Vivi, umejiandaje na kongamano tarehe 1 na tarehe 2?
Nashukuru Mungu kwa kuwa tumeanza kujiandaa na maombi na kufunga, na pia tunajitayarisha kwa ajili ya kuvuka kwenye kongamano la mwezi wa 6.
Nguvu za giza zimekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye familia. Wewe nguvu za giza zilikupiga sehemu gani na sasa hivi unaendeleaje?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kupitia madhabahu hii nimeweza kujua kwamba kulikuwa kuna pattern kwenye familia kutoka vizazi hadi vizazi ambazo zilikuwa zinasababishwa na nguvu za giza, na namshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi amefanya deliverance, anazidi kutufungua kila siku, lakini pia tunazidi kuvuka viwango.
Unavyosema kulikuwa kuna pattern kwamba ndugu kwa ndugu mlikuwa hamuelewani au?
Kuna pattern kwamba kulikuwa yani kila mtu alikuwa ni mpaka afikishe umri fulani ndipo apate kuanza mafanikio. Yani mafanikio katika umri mdogo ilikuwa ni kitu changamoto kubwa sana. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kupitia deliverance na maombi tunaanza kuona, hata mimi mwenyewe nikiwa shahidi kwamba nimeanza kuona Mungu akinitumia kwa nafasi kubwa na kuniongeza kwa viwango vikubwa.
Amen. Tarehe 1 na tarehe 2 utakuja nao?
Kiukweli nimeshaanza kusambaza taarifa kwenye magrupu ya WhatsApp hata kwa marafiki zangu na pia kuwasisitiza, kwa sababu ni muda mzuri sana, saa 6 mchana mpaka saa 12. Kwa hiyo nazidi kuwaombea kwamba Mungu awape kibali waweze kufika.
Amen. Asante Aisha Baraka nyumbani.
Amina.
Inua mikono yako mbili juu kwa Yesu usiku wa leo.
Amen. Shalom, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na niko mbele yako tena kukukaribisha katika kongamano letu zuri kabisa litakalofanyika tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa 6. Kongamano hili linaenda kwa kichwa kinachosema usimwache mwanamke mchawi aishi. Chochote ambacho ni kifungo kwako siku hiyo kinaenda kufunguliwa. Chochote ambacho ni tishio, ni nguvu za giza, ni mashetani, ni mapepo wabaya, uganga, kila kitu siku hiyo kinaenda kuwekwa wazi. Lakini on top of that, Mchawi yoyote yeyote anaitwa mchawi, tarehe 1 na tarehe 2 anaenda kufa, ajisalimishe au aende. Na nakukaribisha sana mahali ni madhabahu ya Heart of Worship, kituo kipya. Karibu tumsikilize dada hapa, atatuambia amejiandaje na kongamano, lakini anategemea Mungu amfanyie nini siku ya kongamano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Winifrida, anatokea Bahari Beach.
Karibu Winnie, umejiandaje na kongamano la tarehe 1 na tarehe 2?
Yani nina hamu ya hiyo siku, wachawi watagaragazwa, tutawapiga.
Amen.
Yaani wowote mloko huko majumbani, tunawakaribisha sana. Una vifungo, una matatizo yote, nguvu zote za giza nini, siku hiyo kila kitu kitaisha hapa na utaondoka ukiwa umefunguliwa, ukiwa uko vizuri sana.
Unaambiaje wadada ambao leo wapo kwa Mungu, kesho wapo kwa mganga, yani wapo katikati, wako vuguvugu, unaambiaje kwa habari ya kongamano?
Jamani, wasichana wote, wadada wote, karibuni, karibuni mfunguliwe, karibuni muwe huru na mtapata msimamo ni sehemu gani sahihi ya nyinyi mnatakiwa kuwepo. Ni sehemu ni moja tu, Heart of Worship. Tukutane hapa tarehe 1 na tarehe 2.
Amina, asante sana, nashukuru.
Asante, asante sana.
Amen. Umemsikia dada, sehemu ni moja tu, madhabahu ya Heart of Worship, na kukaribisha sana tarehe 1 na tarehe 2. Nitafurahi kukuona, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Winfrida, natokea Kimara.
Karibu Winnie, umejiandaje na kongamano la kuwabonda wachawi?
Yaani nalisubiri kongamano jamani, nalisubiri. Nalisubiri kwa hamu sana Mariam.
Kwa nini hiyo hamu yote na furaha kubwa?
Mariam, wachawi nawachukia. Wachawi nawachukia sana kwa sababu wametutesa kwenye vitu vingi. Na kabla hatujajua kwamba walikuwa wanatutesa, tulikuwa tunakaa kwenye magonjwa, tunakaa kwenye umasikini, tunakaa kwenye shida ambazo sio mpango wa Mungu sisi kukaa kwenye hizo. Ila ni mwanadamu mmoja tu ambaye ameamua kuplay Mungu kwenye maisha ya watu, anaamua kututesa, anaamua kutunyanyasa na kutuumiza sisi na familia zetu. Kwa hiyo ninamnao sana, nawasubiri.
Kwa hiyo it's either wa repent au waende.
Yaani mimi option ya kurepent sina. Option yangu ni moja, waende. Yaani repenting hiyo ni ya baba. Yeye ndo aamue kwamba ameamua kuwarehemu. Lakini mimi option ya rehema huwa sina.
Rehema una.
Sina.
Umewapania kweli, walikufanyia nini kwani?
Wachawi wamefanya vitu vingi sana vibaya. Vibaya sana kwa marafiki, kwa watu. Yaani unaangalia maisha ya mtu, yaani watu wanateseka na magonjwa ambao ukiangalia unaona msa this is witchcraft. Mtu anateseka na kitu ambacho ukiangalia, ukisikiza mwanzo wa tatizo unajua msa ni this is witchcraft. Of which kabla mama hajatufundisha tulikuwa hatujui. Unakaa na tatizo muda mrefu, unazunguka, unafanya maneno, unapiga mark time somewhere, going around in cycles. Kumbe ni mtu mmoja ambaye anakunyanyasa kwenye vitu vyote ambavyo unakuwa unapitia.
Sasa unawaambiaje watu ambao wanakusikiliza sasa hivi wapo kwenye vifungo, wanaenda kwa waganga, yani wao na waganga ni kololo, unawaambiaje?
Yaani ndugu zangu, mnisikilize kwa makini. Juma tarehe 1 na tarehe 2, Jumamosi na Jumapili ya kutoka wiki hii hiyo inayofuata, tunakutana hapa kituo kipya. Wachawi tunawabonda. Anti wa Fire Fire Ministry nitakuwepo. Nitawapiga wachawi. Yaani kama ni mchawi, unakaa kwenye status yangu unanijua. Juma ngapi? Jumamosi ijayo tarehe 1 tunakutana kwenye madhabahu. Itakuwa ni madhabahu versus madhabahu. Tuone Mungu wa nani anashinda. Nawakaribisha wote marafiki, nawakaribisha ndugu zangu, nawakaribisha wale ambao nasali Heart of Worship na ambao mpo nje ya familia ya Heart of Worship. Nawakaribisha familia yetu, sisi ni ya upendo sana. Karibuni tuombe pamoja.
Amen. Asante, Mungu akubariki. Amen. Niko na dada yangu mzuri hapa, ataniambia anaitwa nani, ametokea wapi, lakini Mungu amemfanyia nini kwenye makongamano yaliyopita na anatarajia Mungu amfanyie nini katika kongamano la tarehe 1 na tarehe 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Whitney, natokea Kimara.
Whitney, Mungu amekufanyia nini katika makongamano yaliyopita?
Mambo ni mengi, lakini kikubwa Mungu amenipa biashara. Yes, amenipa uwezo, nimepata ada ya kusoma. Nilikuwa sina idea ya biashara, Mungu amenipa idea, sasa hivi nafanya huku naendelea kusoma. Mungu amekuwa mwema.
Amen. Na tuna kongamano tarehe 1 na tarehe 2, usimwache mwanamke mchawi aishi. Wewe ukisikia hilo neno mchawi unajisikiaje?
Yaani napata hasira kwa sababu yani kupitia uchawi tunafungwa na vitu vingi ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuomba ni vitu ambavyo tunaomba kila siku, kila sababu imekuja kama kongamano, tunaamini Mungu ametuandalia kitu kikubwa sana, na kupitia kongamano hili Vitu vingi vitafunguka kwenye uchumi, kwenye mahusiano, tunategemea kupata miujiza yani mikubwa mikubwa, tarudi na shuhuda nyingi sana.
Amen. Unaambiaje wanaokutazama kwa habari ya kongamano tarehe 1 na tarehe 2 waliokuwepo mikoani, ndugu zako?
Nawakaribisha sana. Kama kuna mtu unaweza wa kufika hiyo tarehe ufike, uwepo hapa, yani kuwepo madhabahuni na kusikiliza online ni tofauti. Kwa hiyo kama unaweza kufika madhabahuni ufike, wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kufika wasikilize online. Mungu yuko kila mahali na jinsi tunavyo connect na madhabahu anatufikiaje nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha sana na nawaambia kwamba shuhuda zitakuwa ni nyingi, uwepo wa Mungu utakuwa mkubwa, kwa hiyo wasiache kusikiliza.
Amen. Asante, Mungu akubariki.
Amina, asante.
Amen.